Ali Haji Kunenge ameyasema hayo katika kikao na viongozi wa dini mkoani humo kueleza mikakati mbalimbali ya mkoa na kuomba ushirikiano katika kuleta maendeleo na kukemea vitendo viovu. Aidha, amesema tangu afike mkoani humo amekuwa akitoa rai kila mara na kuwasihi watu kuachana na matukio hayo.
Wakati wa kuomba na kutoa rai umekwisha. Niwaombe sana viongozi wangu wa dini, tutakapoanza kuchukua hatua, mkisikia kelele kelele, mtuvumilie, tunyooshe mambo. Serikali haishindwi. Mimi nawatumia salamu haya niliyosema, serikali haishindwi, na tukichukua hatua haturudi nyuma. Tunawapa wazazi nafasi, tunaipa jamii nafasi, na nawaomba viongozi wangu wa dini mtusaidie maeneo hayo, myakemee, wasijitafutie matatizo.
Pia Ali Haji Kunenge ameliagiza jeshi la polisi mkoani Pwani kuharakisha kutoa vibali kwa viongozi wa dini wanaohitaji kufanya makongamano ya kidini na akawataka viongozi wa dini kufuata taratibu na sheria.
Najua kwamba kuna vipindi mnakuwa mnaomba vibali kwa ajili ya kufanya mikutano ya dini. Ninasema tu kwamba nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa, ni haki yenu kufanya mikutano hiyo ya dini kwa ajili ya kulingana na imani zetu tofauti tofauti. Jambo kubwa, tuzingatie sheria. Utaratibu uko wazi. Kama umeomba kufanya mkutano wa dini, uwe mkutano wa dini. Naliagiza jeshi la polisi hivyo vibali vitoke bila tatizo lolote.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.